Watu wameruhusiwa kwamba waendelee kulima walipolima mwaka jana, ila wajomba zetu wakikukuta, hata kama umesogea pale, upo kwenye mpaka wanakubeba, wanasema hicho kibali mmepata kiko wapi? Sisi hatuna taarifa. Hao wanasiasa wanaoongea. Na hiki ninapozungumza hivi, juzi walikuwa na pikipiki, hata kama wako hapa watasema, walienda sehemu moja inaitwa Mwamukimbu, na wakaenda watu wakaanza kukimbizana mpaka wakakimbia, wakaja maeneo ambapo wakapita zile beacon, wakasema ukiona imeandikwa National Park Ruaha hutaki kugusa kuvuka. Wanaowaambia kwamba wameruhusu kulima mahindi mrudie kulima huku, wawape vielelezo. Na wakibeba kwenye kata hii wanapita tu, hawawezi kuwakilisha, hawawezi kupita kwenye kata hii tena. Wakikubeba huko wanapitiza Rujeo, ukifika Rujeo unashtakiwa umekamatwa hifadhini. Sasa maanake wananchi bado woga, hata kama wameruhusiwa bado wanaogopa, wanasema hilo tamko tu. Hizo ni wanasiasa wameendelea kutukamata. Cha pili,
Umri wangu mimi ni mdogo sana, mimi ni kijana. Nakumbuka mradi huu ulianza mwaka 1998 kama sikosei, lakini sisi tulikuwa ni watoto wadogo, lakini tukawa tunaendelea kukua, tukawa tunahitaji mahitaji ambayo yanapatikana kwa kata Madibira ni ardhi. Lakini je, leo ardhi iko wapi? Tunaendelea kunyanyaswa, Mheshimiwa Mbunge.
Lakini wananchi nikaulizwa, mlishirikishwa? Wasema hapana. Walikuja watu kutoka mbinguni wakapandikiza, wakatuambia mnaondoka hapa. Sasa wenzangu hawa, Bahati na wenzake na viongozi wa chama wa mkoa na wilaya, wakaniambia kwa nini usimuombe rais, hebu tuendelee sisi kulima wakati tunazungumza. Nimemwomba rais jana jioni, nikamwambia wananchi wa Mbarali wanaomba waendelee kulima kwa sababu msimu unaanza mwezi ujao, na rais akasema sawa, waendelee, ila tu kwa yale maeneo ambayo yana vyanzo vya maji. Mkuu wa wilaya nadhani yuko hapa eh? Kwa yale maeneo yote yaliyoruhusiwa mwaka jana, rais amekubali muendelee kulima.